Ningependa tuombe. Mtakatifu Baba, katika jina la Mwana Yesu Kristo, ninakushukuru, nasema ni asante, na limiti jina lako nalitukuza. Baba, naposimama kwenye madhabahu haya kwenda kuleta neno lako, naomba Bwana unitumie kama chombo. Achilia uwezo wako, achilia kibali chako. Tazama, iko roho pale ambayo imevunjika. Kuna roho ambayo imeshuka chini. Kuna roho pale imekata tamaa. Siku ya leo Bwana ukaendelee kuwatia moyo na kuendelea kuinua. Nitumie kama chombo. Baba, takasa kinywa changu, takasa mawazo yangu, takasa hisia zangu, takasa nafsi yangu. Baba, nakuhitaji ukanitumie. Nisiseme mimi, niseme useme wewe. Kisha Roho Mtakatifu akaniongoze kuhubiri, kisha Roho Mtakatifu akaniongoze kusema. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi, tumeomba na hata kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nianze ujumbe wangu. Basi kwa majina ni Robert Mwangeni Mwalungwa na nahudumu katika kanisa la PAG Church Mwatate huko Majengo. Mwatate Majengo ndio hilo kanisa linapatikana hapo. So ukija pale utanipata pale, niko pamoja na Pastor Raphael Mlolwa, Pastor John Kiamba na Pastor Raphael mwingine. Tuko pale wachungaji wanne, naendelea kumtumikia Mungu. Siku ya leo ningependa tuweke kichwa cha ujumbe kwamba hatulegei. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako hatulegei. Mwambie tena hatulegei. Mwambie kwa sauti hatulegei. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wa leo ni kwamba hatulegei. Hata kama mambo yatakuja namna gani, hata hali zipinduke zikae namna gani, lakini hatutalegea. Hata mambo yabadilike, yaonekana kwamba haitawezekana, hata kuwe kwamba umewekewa hata mitego hautapita, lakini don't sit back na kusema ya kwamba mimi siwezi, nimefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So ningependa nipate msomaji mzuri kabisa na apewe mic ili aongee kwa sauti tusikike. Ningependa tusome Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari wa 16 na 17. Nataka niende mbio mbio, maana masaa yangu yameipita. Nimemaliza na ushuhuda wangu na kuimba, so nimebakia dakika chache tu. 2 Corinthians chapter 4 verse 16 and 17. Nafikiri mko na TV inaonyesha eh? Mmeona hapo eh? Ha, nataka tusome wakati nangoja huyo msomaji anisomee. Maandiko yanasema hivi: kwa hiyo hatulegei, hata ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanyika kwa upya siku baada ya siku. Amen. Ndivyo hivyo imeandikwa eh? Bwana Yesu asifiwe sana.
Hivyo hivyo.
Hebu msomaji some.
Wakorintho wa pili wa 4 mstari wa 16 unasema, kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa kwa upya siku baada ya siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama mambo yamekuja kinamna gani, lakini yanapokuja chunga yasichakaze utu wa ndani. Acha yaje yachakaze utu wa nje, lakini utu wa ndani uendelee kufanyika upya siku baada ya siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine wamezoea kusikiza mambo ya watu. Oh, wameniambia hivi, oh, wamesema watanifanya hivi. Basi hayo mambo yamekufanya mpaka hata huwezi kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema kwamba nikienda kanisani watanitega, nikienda huku watanifanyia hivi. Wachana na wale waseme tu, wakisema yanachakaza utu wa nje. Hata waroge wanaroga utu wa nje, lakini utu wangu wa ndani unafanyika kwa upya siku baada ya siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata watu wakudharau, wakuambia kwamba wakupeleke mpaka mahali kwenye, yani wakuweke katika kona yenye ambayo hauwezi kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka kitu amekiweka kwa ile kona ni mwili huu wa nje, lakini roho iko pale ndani imefichwa na ndio utu wako wa ndani. Hata wakisengenya wanasengenya mwili wa juu, hata wakwambie mambo vipi, wakudharau wanadharau mwili wa juu, lakini utu wa ndani ufanyike kwa upya siku baada ya siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikupe historia yangu. Mimi nilipopoteza kuona, sikusema ati jamani, hivi sasa watu wamesema kwamba, wadaktari wamesema kwamba mimi sitaweza kuona, mimi hivi nimebakia kwa kipofu. Nikasema ni sawa, hata kama nimebakia kwa kipofu, si macho yanakaa nje, kwani macho yanakaa rohoni? Macho si yako nje kwa mwili wa juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa wakati haya ya juu yamefungika, Mungu naye anafungua yale ya sirini ambayo ni ya roho na yanaona mpaka huko mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale ya sirini, yale ya sirini ambayo ni macho ya kiroho, ili yawe wazi Wazi. Haleluya. Hata bora uwe kipofu wa macho nje, lakini sio kipofu wa kiroho. Haleluya. Ijapokuwa mimi sina uwezo wa kuona, ndiyo haya nje yalichakaza utu wa nje, lakini macho yangu ya kiroho yalifanyika kwa upya siku baada ya siku. Mungu akaniambia ya kwamba hata ijapokuwa nimekuweka katika hali hii, lakini pia kupitia katika hali hii basi nitakutumia ukiwa vile ulivyo. Paulo akasema anajivunia katika ule unyonge alikuwa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi kupitia kwa unyonge wangu wa kutoweza kuona, Mungu amenipatia hata hikma, amenipatia hata neema ya kutibu watu, watu wanapona kupitia kwa mikono yangu, nikiwa vile vile sina uwezo wa kuona. Kwa maana sikukaa nikasema ya kwamba ati ni mimi siwezi kufanya, siwezi kutembea, siwezi fanya hivi. Hapana, ningekuwa nimelegea, singekuwa hata siku ya leo hungekuwa mtu wa kutamanika. Ningekuwa nimesema kwamba siwezi, ati nimeshapigwa na shetani, shetani ameniweza, sasa siweza kusimama kwenye madhabahu haya, na nikakwambia kwamba usilegee. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikasema kwamba hata ijapokuwa utu wangu wa nje umechakaa, lakini utu wangu wa ndani unaendelea kuumbika siku baada ya siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 17 unasemaje? Unasema, kwa maana dhiki hii iliyo nyepesi ambayo ni ya muda kitambo tu, atupatie utukufu wa milele uzidi kuwa mwingi tena sana. Halo msomaji, twende kazi.
17 inasema, maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maana dhiki iliyo nyepesi ambayo ni muda kitambo yatupatie utukufu wa milele uzidi kuwa mwingi sana. Unajua sisi saa nyingine tukipatwa na majaribu tunaona kwamba hivi basi maisha yamefika mwisho. Maandiko yanatuambia kwamba maana dhiki hii iliyo nyepesi ambayo ni ya muda kitambo yatupatie utukufu wa milele uzidi kuwa mwingi sana. Hii inamaanisha nini? Pale kwenye majaribu hatukai sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni muda, ni season tu. I'm in the season of blindness. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna siku moja, niko na imani kuna siku moja nitakuja hapa nikiwa naona vile mmekaa. Niko na imani kuna siku moja nitatembea bila hiyo white cane. Niko kuna siku moja nitakuwa naitwa, nitakuwa na hiyo jina la visual impairment ile kwa limeondoka kwangu. Kwa maana dhiki iliyo nyepesi ambayo ni ya muda kitambo tu yenye napitia inanipatia utukufu wa milele uzidi kuwa mwingi tena sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikuonyeshe, unajua watu wengine wanafikiriaga ukipatwa na jambo ati oh, sijui nimerogwa, nimefanywa nini, watu wanasingiziwaga kwanza ni kina mama mkwe, mawifi na majirani, hata kina baba mkwe, hao ndio wanasaidia. Kwanza sana sana wale wameolewa pale wanasingiziaga upande wa wako. Mimi nilikuja vizuri tu hapa, lakini hapa mlikuja kuyapatia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kumbe ndasanya zako ndio ulikuja nazo kutoka huko ukazileta pale. Halo. Watoto wapenda kuangalia shilingi kwa saidi moja peke yake. Wewe unakuja na ndasani zako unakuja kusema ndasani ulikuwa na wewe mwenyewe ndio umeenda ukizokota kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka nikuambia kwamba hata kama yote yalitokea, hata kama yalipangwa yakafanywa vile yalifanywa, lakini mimi naambiaga watu hata kama wachawi walikaa wakakaa vikao wakaamua nifanye mimi kuwa kipofu, ile mambo yao walifanya nimekuwa kipofu, sawa nimekuwa kipofu, lakini katika ule upofu pale pale ndio nimeinukia. Hata kama wamekaa wameweka mitego yao, wakifikiria ile mitego itaniangusha, mimi ile mitego inanipandisha kwa utukufu wangu. Wakikaa wakinidharau, yale madharau yanipatia tumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza hata mimi mtu akinifanyia hata vituko mimi uzuri sioni. Hey, anapiga mbuzi ambao anapiga mbuzi gitaa ambao hawezi kucheza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akija na body language zake hapo za kijinga kijinga, atapita nazo hivyo hivyo. Atakuwa anajichosha mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Robert amekaa pale ni sababu Mungu alimweka katika hali zingine, maana hali hii ambayo ako nayo yampatia utukufu wa milele uzidi kuwa mwingi tena sana. Haleluya, haleluya. Kwa maana dhiki iliyo nyepesi ambayo ni ya muda kitambo yatupatia utukufu wa milele uzidi kuwa mwingi tena sana. Naomba nisomee Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 13. Nataka tuangalie. Wajua tunapenda kuangalia sana wachawi, tunapenda kusingizio nilifanywa, sijui nilipewa sijui nini, nilifanywa sijui nini. Hapana, mambo mengi huwa si ati ni ya mwanadamu. Huwa mambo mengine yanatupata sisi ni kwa sababu ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ati ni wachawi, si ati umerogwa, si ati ni nini, ni mambo Umepata Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 13 peke yake.
Mstari wa kumi na tatu unasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida wanadamu,
Jaribu halikuwapata nyinyi, lakini kama ilivyokuwa kawaida ya mwanadamu.
ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo,
Ila Mungu ni mwaminifu, hatajaribu hatakubali mjaribiwe kupita mwenzake.
lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea,
Pamoja na ile jaribu atafanya na mlango wa kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
ili muweze kustahimili.
Kabisa, ili muweze kustahimili zaidi. Halo. Kwa hivyo basi, hata unapopata na jaribio, wacha kulia kusema kwamba ati mimi jamani nimejaribiwa, mimi siwezi, mimi sina namna gani. Hapana, Mungu ameruhusu lile, maanake akijua unalibeba. Halo. Hata mimi Mungu aliruhusu upofu kwangu, maanake alijua huu upofu niko na nguvu za kuubeba. Na ndio maana nimefika leo hii naitwa mchungaji, leo hii naitwa daktari. Sikuwa mchungaji nikiwa naona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikuwa daktari nikiwa naona. Wacha nikwambie, hata sikuwa na qualification yoyote ya kuweza kwenda kusomea kitu cha medical. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo. Halo. Sikuwa na qualification yoyote katika grade zangu zile nimetoka nazo shule, sikuwa nazo za kwenda kusomea udaktari. Lakini nakumbuka nikiwa mtoto, tulikuwa shuleni tukiulizwa, ukiwa mkubwa unataka kuwa nini? Nilikuwa nasema nataka kuwa daktari. Nataka kuwa daktari. Nataka kuwa daktari. Lakini sasa nikashangaa, nikaanza utukutu, nilipomaliza form 4 nilitoka na grade ambazo hazikuniruhusu kusomea udaktari. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu nilimwaminia Mungu ako mwokozi wa maisha yangu na nikamkaribisha akaja ndani yangu, akaleta qualification yake ya on its own, leo hii naitwa daktari. Hello. Kwa hivyo majaribu hayakosi kuja kwenu, inakuja kwenu kwa sababu nyinyi ni wanadamu. Lakini Mungu anasema kwamba yeye ni mwaminifu hata ujaribiwe kupita nguvu zenu. Amen. Na tena vile vile atatokea na mlango wa kutokea, atafanyia na mlango wa kutokea. Ndiposa nimetangulia kuambia kwamba kuna siku mimi najua sitakuwa naitwa kipofu. Kuna siku ambayo nitakuwa nakuja hapa, hata Reverend Masi namuona vile anakaa. Nitakuwa naona Pastor Jeff nikiongea tunachekeana, tumeangaliana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikimwona chairman hivi nasema yes, chairman yule nimemwona akipita pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Hata nikimwona Mama Kewili pale, na Mama Kewili ndio yule pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikimwona nini Jemima ndio yule pale, nasema Jemima yule pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo. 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 Haleluya. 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 Kwa maana dhiki iliyo nyepesi ambayo ni muda kitambo yatupatia utukufu wa milele uzidi kwa mwingi tena. Unajua tunarudi pale pale kwa ule ujumbe wetu. Kwa hivyo hatulegei. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisomee Zaburi 46 mstari wa kwanza na wa pili. Psalms 46, 1 and 2.
Sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
Yes.
Kwa hiyo hatutaogopa, ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni.